Mkuu nisamehe, mkuu nisamehe, sijaona kitu. Wala siendi kumwambia mtu yote. Mkuu nisamehe.
Leo nitakusamehe, sitakuua, ila nikisikia umeongea haya maneno uliyoyaona hapa, nitakufanya kuwa mawe kama wale wengine. Potea!
Sasa jinsi ya kutafuta nguvu kwenye mwili wangu.
Kwani mwalimu alivyofundisha kumuelewa?
Mimi sikuelewa hata kimoja, maana naona nafanya haziji nguvu.
No, basi sawa, nitakufundisha baadaye kwanza.
Nitaongea kama hicho mwalimu alichosema.
Mwalimu kasema tusitembee tembee, unaenda wapi?
Narudi saizi. Nimeona nyoka huku, kuna nyoka huku. Kuna nyoka huku, kuna nyoka huku.
Heshima yako mkuu.
Kafara uliyoleta haistahiki. Hivyo unatakiwa kuleta kafara nyingine.
Ndiyo mkuu.
Unanielewa ninachokuambia?
Ndiyo mkuu.
Ninapozungumza naomba unaniangalia.
Sawa mkuu.
Huyu mtu uliyeniletea sio mtu wa kawaida.
Sawa mkuu.
Ana ulinzi na kuna vitu, na ninajua kuna vita kubwa inakuja mbele yetu.
Sawa mkuu.
Hivyo fanya kazi yako mara moja, niletee kafara ili uweze kupata nguvu zako vizuri na nguvu kuongezeka. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu, na nikuahidi kwamba nitaitekeleza mara moja.
Sawa, fanya mara moja nilivyokuelekeza.
Nashukuru mkuu.
Habari za asubuhi ndugu zangu. Mko poa? Ila ningependa nianze na utangulizi kidogo, ningependa niwakumbushie tulichojifunza jana. Tulijifunza jinsi ya kukusanya nguvu, kuzitoa ndani ya mwili na kuziweka katika mikono yetu, jinsi ya kuzibalance na kuzitumia. Sasa katika kujifunza, ningependa kuuliza nani alielewa somo la mwalimu la jana na nani hakuelewa, ili tufundishane kabla ya mwalimu hajaja kuendeleza na somo jingine. Jamani, nauliza nani hakuelewa, labda tukumbushane kabla ya mwalimu hajaja. Kumaanisha wote tulielewa na tukajifunza na kila mmoja alifanya kulingana na mwalimu alivyosema. Natumaini tulimuelewa mwalimu. Kaeni stand by, nahisi mwalimu anakuja. Karibu mkuu.
Asante sana vijana, kwanza hongereni, maana naona maagizo niliyowaachia mnayafanyia kazi, si ndio hivyo?
Ndio mkuu.
Safi kabisa. Uchawi ni raha. Ukishaujua uchawi ni raha. Unataka kujua faida ya uchawi, cha kwanza utapaa juu bila ndege, utavuka bahari bila mtumbwi. Wewe unacheka umefurahi nini? Sawa, tunaweza tukaendelea. Mimi nadhani kwa siku ya leo nitawafundisha zoezi lingine. Naona wewe umeshaanza kuelewa kabisa vizuri. Nitawafundisha namna ya kuweza kuchukua kitu kikiwa mbali kutumia nini? Nguvu. Si ndio hivyo? Hamjanielewa. Yaani kitu kikiwa kule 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 ng'ambo unakivuta kinafanyeje? Kinakuja kupitia mauwezo ambao nafanya na ufundisheni leo. Si ndio hivyo jamani?
Ndio mkuu.
Sawa sawa. Tunafanya sasa 1 2 3. Hapa hivi tuna zoezi la kufanya nyosha mkono hivi. Nyosheni mkono hivi wote. Ehe, sawa. Hapa sasa fumba macho. Hapo sasa unakusanya nguvu zako, yaani una focus kutumia kutia hisia za moyo. Na kile kitu unachokihitaji kifanye kije. Haya, fumbua macho. Kama unaofanya mimi hapa, si umeona? Basi. Hapo ukishafanya hivyo, wewe shusha mkono. Hebu mniangalie mimi ninachokifanya.
Mbona mimi si limekuja hivi? Inatakiwa muwe hivi kila mtu. Haya, nadhani nimeona mfano. Nitaanza na mmoja mmoja, nitaanza na wewe hapa. Naona mawe haya hapa, njoo kujaribu nani kulitoa kama utaweza. Pita. Haya, jiwe hilo hapo. Simama hapo. Haya, nyosha mkono. Fumba macho.